Watu wa Moshi, tumekuja kutafuta star kuwawakilisha. Sasa Wachaga, dakika ni moja. Jichomoe betri tujue walipukia kwenu au da kwenye fainali. Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jerome Pasco Mrema kutoka Marangu.
Ah, kama umetoka Malangu, mimi langu jicho. Haya, jitia aibu tukucheke.
Mimi nitaenda kuimba nyimbo yangu inaitwa Pesa ni Ngumu.
Haya, tuoneshe ugumu wa pesa.
Kuna mtu kuplay beat au nipite free?
Upite free, una usafiri?
Basi ngoja nianze. Jerome mtu mbaya hapa. Watu na wana kisa 10,000 Yesu na Maria. Zamani 20,000 ukiingia ba unalewa paka ujielewi. Ni mwendo wa safari Kilimanjaro. Safari Kilimanjaro. Lakini sasa hivi kiru 20,000 bia 8. 8 au 5. Walewa nini?
Hapo kweli hawezi ukalewa kitu. Nani Jerome? We ni mlevi eh?
Hapana, sio mlevi ila nakunywa.
Ndo ulevi huo. Kwa hiyo bia 8 we ulevi.
Wai. Kilimanjaro 8, safari 8. Hapo sasa nimekunywa juisi za embe tu.
Wewe unamaliza bia ngapi kwa siku?
Hapo nikiwa na kitimoto kilo namaliza kreti moja.
Hiyo ni lunch au dinner?
Wai. Mchaga ana time ya bia. Kila kikao anakunywa. Unaweza kuita sasa hivi kwenye kikao cha masaa 2. Ukashangaa kikao kimekula kreti. Wakati narudi nyumbani nakuta mzee Sunga anakwambia kwenye baa pale, anakwambia kunywa mbili ndo uondoke. Maana salamu za bandi sio maneno, ni bia. Ukifika nyumbani Machina anakwambia uje mimi hapa na mtoto anaitwa Chale. Kwa Machina anakwambia na ikawa na wewe, anaingia kwenye friji, anatoa bia mbili, unamsikiliza.
Aha, unajutafika mbali. Sasa kamwambie mama Chale hajapata mme, ni mashine ya kukoboa bia. Hebu nenda kwako kafanye kikao cha kujadili kipaji chako na mama Chale. Mjue mtapata hapa dira kuimba, labda mkaimbie mbwa na paka wakiwa wanafanya semina zao za kupondwa mawe na binadamu. Toka next.
Naitwa Carolina Kimaro kutoka Kibosho.
Nini maana ya kibosho?
Sijui.
Unapokaa upajui, utajua unapotaka kwenda huko da. Haya, imba.
Nitajaribu kuimba taarabu.
Mchaga na taarabu. Na sisi hapa tutajaribu kukusikiliza. Jizalilishe.
Ulinidharau, ukaona mimi sio wa maana kwa uwezo wako. Ukasahau yote nilofanya kwa ajili yako. Nimempata muungwana anaonijali mie. Mapenzi tu zamani tuheshimiana sie. Nilichosahau sina. Sitarudi mimi kwako wewe. Usite kutukana, tajijua mwenyewe.
Umeshamaliza kuongea?
Tayari baba.
Haya, imba sasa.
Hapo tayari mimi nishaimba.
Ulikuwa unaimba, ulikuwa unaongea? Hivi watu chukuliaje? Wewe huyo Lela Rashid akisikia utampandisha pressure na azimie kabisa huko huko aliko. Mmekosa kazi ya kufanya, si ukalime ndizi mshale huko. Kwani hakuna watu wanaoimba jamani? Hivi mjomba nikausha maji mtoto wa binadamu mwenzenu jamani, na huo mwili kama mdenge wa kutumia ugeuza vitumbua. Hebu toka next.
Naitwa Angelina Pius kutoka Tarakea. Ila huwa nakuja da mara nyingi sana kibiashara.
Aha, kwa hiyo wewe ni wa mjini mjini.
Ndio, mimi wa mjini mjini.
Haya, tuoneshe mjini mjini wako sasa.
Saumbalatisha moyo wangu. Kila kitu my baby. Si unaojua moyo wangu. Ulivyokupenda watu wengi, ukinigusa alaiki, ukinitomasa alaiki, ukinipa alaiki, asa ugali na papa alaiki.
Nikwambie kitu, manipa tu usingizi, haujui kuimba. Ila tukutane raundi ya pili, nakupa nafasi nyingine. Toka next.
Naitwa Katalina Osangu. Naitwa Katalina Osangu kutoka KCMC. Kabla sijaimba, nitaka unipe msaada babangu. Nimetelekezwa na watoto 8. Nyi wanaume ni washenzi sana. Mnatumia wanawake alafu mkilizika mnatuona tufai tena. Nimekaa naye miaka 5 sasa hivi naona kama makapi. Si hata na mbuzi.
Hivi mfano anatokea mwanaume anakwambia na watoto 5 anataka kuoa, utakubali?
Kitu ambacho mimi Katalina sipendagi ni stress. Siwezi ona mwanaume na watoto mimi.
Ila wewe mwenye chekechea ndo utaitwa, utapata kukuoa watoto 8 ndani ya miaka 5. Mlikuwa mnazaa, mlikuwa mnatotoa mpaka miaka inawashangani nyewe, uzazi wenu upo mbele ya miaka. Kwa hiyo watoto wenu wabishana mwezi mmoja mmoja. Yani hiyo historia yako akijua kiume yote akuiti, hata mjusi, hata mbuzi wanaoliwa. Hebu toka bwana. Tena hata msije msiendelee kuingia, acha nende zangu Kigoma. Huku huyo huyo mmoja leo mpata wa mjini mjini atanitosha huyo huyo. Kwa elini. Wajaluo, habari za asubuhi. Kumekucha na makucha yake, madakika moja za kujizima data. Tuna haraka, mikoa ni mingi. Unaitwa nani?
Jina langu Otieno Meselati.
Haya, fungua unao wewe, tufungulie mashindano yetu.
Nifungue mlango.
Huna mdomo?
Ninao.
Haya, imba.
Nitaimba imapiano. Sheke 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 sheke.
What are you saying? What is he saying?
Okay.
Continue.
Sheke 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 sheke. Utina maskukuti la matuna masina basulu kusutulikale. Amanega kwina nika nika. Sheke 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 sheke. Hiyo nyimbo ya nani? Ni wa South. Wameimba nchi nzima, hana jina. Mwimbaji ndo sijamjua. Una miaka mingapi na una familia? Na miaka 60 na mtoto mmoja hadi miaka 2. Miaka 60, mtoto mmoja wa miaka 2. Hiyo miaka 58 mingine ulikuwa jichua. Yaani umejisaidia ujana wote, sasa hivi unachambia uzee, umekomana mashekesheke. Kuzalisha. Huyo anayekushika masikio ajua kuimba, kamchomee nyumba akae mbali na kwako. Kwa jinsi unavyoimba, wazee wanavyo makamo yako wanavyoangalia kwenye simu, aibu anaona wenyewe. Hebu nenda sheke sheke. Kwa kwanza mtoto wako wa kike wa kiume? Mitoto yangu wa kike. Yaani ni bora ongeza wa kiume. Unajua hata ukifa hakuna hasara. Wa kike una miaka 60 ndo unakimbilia mtoto wa kike. Hiyo mahali utaletewa kuzimu. Hebu wasalimie ulipotoka kwa sheke sheke huko nyumbani kwako. Kwani kuna shida? Hapo hakuna shida. Haya, next.
Naitwa Matinye, nimetoka mbali baada ya kusikia tangazo.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kenya, Githurai.
Kenya. Haya. Kenya tulikuwa tunakuja, ila kwa kuwa umetangulia sio mbaya. Haya, tuoneshe ulichokivusha boda.
Ale wololololo o mama he he. Ale wololololo wabone wa. Onana mabunye bunye ngo amone bunga. Onanye na menye hinye ho mabonye ho wa. Kanungo, Kanungo.
Wewe mama Kanungo, kama kuna sehemu umetutukana mwenyewe, lirudi kwako, hatulali na deni. Yaani umepoteza hela ukafika mpaka boda ukalipia ujinga wako ukauleta mpaka huku. Haya, ukipelekwa da, naenda kuimba nini? Kanungo inaimba hivyo. Si utaenda kujaza mbu na nyoka ukumbini. Hicho unachokiimba si haramu kabisa kuita wadudu Githurai. Ulikuwa unafanya nini kwanza kwa Githurai? Si ulikuwa unafanya nini huko?
Githurai mimi nauza mutura.
Ndo nini?
Mutura ni ile nini ya ng'ombe au ya mbuzi?
Nini?
Ni hiyo ya kwenu.
Kwa hiyo hujui. Ukifyatuka hapo kihisia unaitamka vizuri kwa mpenzi wako. Haya, kusanya kanungo zako, zirudishe Githurai, kawauzie watu mitumba, sijui ndo mitura. Hebu toka, next. Kwa majina ya Kiswahili wananiita James, ila kwa majina ya kisanii wanapenda kuniita Msinde MC. Wenye MC kwenye masherehe? Hipana, mimi nachana. Haya, tuchanie, tunakuangalia. We mpelekee moto. Pilika moto, mbilike moto. Pilika moto, mbilike moto. Pilika moto. Ilafu wakati nasoboka na hofa za bia, ilisahau kupeleka moto kutafatia. Ile mixer huku ile kalea kalea. Ile mikogo yako yakasahau niko kwenye vibamia. Ikiamka ikistuka mimi napeleka moto. Ikiamka ikistuka napeleka moto. Peleka moto. Peleka moto. Wewe kupeleka moto. Yaani huko Young Lunya alipo akiangalia hii video anajiona sio anajiona, anaweza kabadilika akawa ng'ombe. Kwa hiyo role model wako ndo ya Ngilunya. Unachana au unatatua? Mbona kama nimepoteza nauli bure huku jamani, mpaka sasa hivi washiriki nilo, yaani washiriki mikoa yote waweza kupita hata 10 hawajafika. Na hiyo finali huko kama naiona da, sijui siku ya finali itakuwaje. Hebu toka. Next.
Natafuna kizizi hiki. Nanuia kwenu mizimu. Kwenu mizimu ya ubabani au mamani, kama alivyonipa mganga. Kaniambia nikitafune huku naongea. Naomba nipite niende da. Niimbe anipitishe niende da.
Umemaliza kuomba?
Ndio.
Aya, imba.
I can wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. When you call on me, I can hear you breathe. Oh, my walls to fly. I feel that I'm alive.
We mama wa live. Hongera, hongera, hongera. Wewe ndio umepita na siendelee na mashindano. Hawa waliobaki warudishe sikongoba zao kwao. Tukutane Arusha. Alafu wa mwisho nimempitisha kaimba nini? Mbona nimesahau au nimelogwa?
Idiwe.
Ulidiwe.
Habari zimisi.
Zikimisi na zifate huko zilipomisia.
Hapo ngeitika ni mpole.
Awe mpole, awe mkali, atajua yeye na aliyemuumba. Watu wa Kigoma. Dakika ni moja. Tuoneshe watu na mama give you. Tujue tunakuacha na kilimo chako cha michikichi au tunakuchukua tunakupeleka dao kamshike mkono Baba Levo. Unaitwa nani?
Naitwa cha usiku kutoka Kazura Mimba.
Kazula mimba. Makubwa. Haya mama, tuoneshe wewe usiku leo toa Kazula mimba, tutaondoka nao au utarudi na usiku wako kwenu. Sawa cha usiku.
Sawa, naanza kuimba. Teke na kukandazi. Na kosu kuyombwa. Na kolela bana.
My Lord, I wonder.
Na kobi batoni. Teke na kukandazi. Na ko teke na kukandazi. Samani naendelea kukumbuka kidogo, naendelea kukumbuka kumbuka, vinakuja vinakuja. Teke na kukandazi.
Nani chau? Unapenda sana mandazi eh? Kwa hiyo wewe ndio tegemezi la watu wa Kazula mimba.
Tuko wawili, ni mimi na Mwijaku.
Mwijaku ni wa Kazula mimba. Basi kama mwakilishi wa Kazula mimba yupo da, wewe endelea kula mandazi, sawa mama?
Ni sawa tu.
Aya, bye.
Ni aje?
Mimi sio kijana mwenzako na kipuli kwenye utosi. Mimi ukinikagua mifupa yangu hapa ndo utajua kama mkoloni alipita akaniacha. Baba yako anipate hata kidogo. Eti niaje? Haujui kusema habari. Nilipata mvi mpaka mvi zikaisha zikarudi nywele nyeusi, ila za vifichoni zikagoma. Kuna mvi mvini, wewe uogopi? Hebu kuwa na heshima. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Enoki kutoka Mwandiga.
Hebu anza kuimba.
Kipaji changu ni kuigiza sauti.
Iga sauti ya marehemu.
Sauti ya marehemu ndio ipoje?
Iga sauti yangu.
Tukisema kwenye sauti yako hapo, tukianzia kwenye sauti yako, lazima nikuangalie vizuri, nikusome, nikudadisi, nikuingize kwenye fikira, nikutoe vizuri. Sauti yako inatoka vizuri.
Nikwambie kitu wewe kiumbe cha Mwandiga. Hebu fanya unachoweza ukifanya uondoke. Kama za sauti za kuiga, hebu iga uondoke.
Ni sawa, naanza. Ifuatayo ni sauti ya Baba Levo.
God have mercy upon us.
Sibanduki kwa Mondi. Sibanduki mimi kwa Mondi. Ifuatayo ni sauti ya mbwa aliyepigwa jiwe kisa uroho wake. Ifuatayo ni sauti ya mbwa anayekumudu. Akibweka mara tatu haujakimbia. Kama sio mguu ni kisigino huna. Anabweka hivi. Ifuatayo ni sauti. Huyu mbona kama nisikilizi? Ulikuwa nisikiliza?
Hebu toka. Kabla ya kurusha galika la matusi bure. Next. Mfuata sauti. Ifuatayo sauti. Hebu toka hapo, toa ushuzi hapo. Anayefuata mwingine.
Kwa majina naitwa Usina Giziki, natokea Kasulu.
Sijui nachekea nini. Hebu imba kama naona kifuatacho. Twende.
I wonder.
Sasa mbona vinanda tu nyimbo haianzi?
Nilikuwa naimbia ndani, ni nyimbo inagusa, ni nyimbo ya kusikitisha sana. Ungekuwa unaelewa maana yake ungelia sana.
Nenda nyumbani kaendelee kulia mama, sawa? Endelea kulia ndani utafika mbali. Nenda mama, next.
Naitwa Yuni kutoka Mwanga.
Haya, uangaze tuone huo mwanga kidogo, wewe kidogo kidogo, mwanga kidogo unao. Twende kazi.
We are the children generation. We can call for the sure that's right.
My Lord, I wonder.
All the choir for life God is giving me, and I know who I am. We are the chosen generation. You got over the sure is excellent.
Kilichokupitisha hapo ni Kiingereza, sijui unachokiimba. Tukutane raundi ijayo. Toka kabla hujaribu. Next.
Mkuu, samahani, kuna mshiriki mmoja kafa nje.
Mshiriki kafa.
Ndiyo, kuna yule ambaye ulimwambia kwamba aige sauti ya marehemu.
Unaitwa nani?
Naitwa Kathe.
Una dakika moja, tuonyeshe kipaji chako.
Nitaimba Malaika.
We imba hata shetani, muhimu tusikie sauti.
Malaika nakupenda malaika. Malaika unakupenda malaika.
Sijui nifanyeje.
Ngoja nikwambie cha kufanya. Achana na kumpenda malaika, mpende Mungu aliyemuumba malaika. Unakaa wapi kwanza hapa da?
Nipo Mbagala.
Kiwanda cha rasta cha Mbagala kishafungwa?
Hapana, bado kipo.
Haya, kaombe kazi huku utapigwa na chupa za mashabiki kwenye stage. Unavyoimba wewe nyoka hatoki pangoni ngo, na akitoka lazima akuwe ili umwachie kelele. Asante kwa kutupotezea muda. Haya, kawai usafiri. Next.
Naitwa Simon na nitaimba gospel ya Joel Lwaga, sitabai kama nilivyo.
Haya, tuone utabakije.
Maisha haya tunapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Mshindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Kidogo unaingia ingia unaingia ingia, tukutane raundi ya pili sasa, kalewe sifa. Next.
Mambo.
Mtelezo ndo habari ya mjini. Wanaambia mimi mambo tunalingana. Wanataka kujua kuimba uchukuliwe kwenye mashindano, hata adabu huna. We msanii gani huna adabu? Hebu imba uende.
Mimi nimekuja kuimba nyimbo ya Zuchu Siji.
Nishakwambia imba. Zuchu anaangalia hii show, ataona wewe ni nyampwaso au unafaa kuweka back vocal.
Sawa. We zombi. We zombi, he, watakuroga.
I wonder.
Ah. Ah ah. Ah, Zuchu chu chu, saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, siku nzima eti siku misijaona simu yako, eti nije tuongee, unafanya masihara, unaniona mikenge, unaniona mimi fara, siendi, nasema siendi.
Usiende kokote, nani wa kutumia hela? Yaani umewahi alfajiri na kuchukua namba za mwanzo kama mtu wa maana, kumbe kipago tu. Unajishughulisha na nini?
Nauza supu jioni.
Haya, katafute wateja huku, tutakuua, utapoteza hela za mapromota. Next, jamani, nimempata mmoja tu mpaka sasa hivi.
Habari, mimi naitwa Po kutoka Kinondoni.
Haya, tuoneshe unondo wako.
Nitaimba gospel ya Nyundo Pillars, inaitwa Nyundo hivyo hivyo.
Ndo uitumie vizuri hiyo nyundo, ikikurudia inapasua mpaka ubongo, alafu mnakimbilia nyimbo za kidini ili michonganishe na maneno ya Mungu iwe ngumu kujaji. Hebu anza
Imbeni sifa wasafiri wa mbingu, nyimbo tamu, nyimbo zenye furaha. Pigeni zeze, pigeni tarumbeta, sauti zenu zitoe sifa kwa Bwana. Njoni nyote tumwimbie Bwana, maana yeye ametenda mema.
My Lord, I wonder.
Japo tulitaka mbali na Bwana, mikononi mwake alitubeba.
I wonder.
Pendo lake ni pendo la agape, alitupenda na hatatuacha. Aliahidi atakuwa nasi, imbeni sifa milele daima.
Hii imeenda. Hii imeenda.
sasa. Hiyo ndio imekutoa. Unatumudu eti? Yaani sisi hapa tunatoa dakika moja, wewe enda kuongeza sekunde zako za asante kwa kushiriki. Next.
Kaka, mimi nimekuja na shida moja, nahitaji msaada.
Hapa upo kwenye mashindano, upo kwenye mkutano wa Mheshimiwa Makonda Arusha.
Brother, so hivyo ungenisikiliza kwanza, afu mimi na kipaji, yani hivyo nataka mimi kufika mbali. Kwa hiyo yani kama kuna nafasi tofauti na hii pia unaweza kanipa tu.
Hebu acha shobo. Sasa ndio uimbe we msanii gani? Hebu imba bwana.
Sawa.
Tarzan, my Tarzan. Haja mushigari mushigari gete.
Shut up you.
Oh, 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 Tarzan.
Shut up.
Mera dunia dunia mera dunia dunia. We Sharukani wa Play Store hivi? Kwa mawazo yako hapa tumekuja kucheza eti? Mbona kwa nje mzima kumbe kwa ndani ushaliwa na wadudu. Hebu toka, usitake tujuane upande wangu wa pili. Mnanichosha jamani. Mwingine next.
Naitwa Mwantumu.
Ushaona mwanamuziki aitwa Mwantumu hata aliye ndani. Haya, twende kazi.
Sitaki marafiki. Ngoja niimbe nyingine. Mwenzenu niwaambie, napendwa mimi kushinda hivi, niwaambie, niwaambie, napendwa mimi.
Usituambie huyo unayempenda umekuja naye au yuko nyumbani?
Yupo nyumbani.
Haya, kamuimbie.
Umekuja nayo sauti yako kama umebugia nyama ya moto. Hivyo wewe ukiwa romantic sina mtisha mtu. Haya, nenda kawahadisie nchi unavyopendwa. Haya, next.